Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio?
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I've always said this, and I'll keep on standing for that, that there are some statements that are not supposed to be made, especially by leaders. Like, for instance, there are some statements that we are not supposed to expect the President of the Republic of Kenya to say. Because when you try to look at even those other presidents of other countries, they never talk negatively about other people. The insults, the body shaming and all that. I was surprised today listening to the president body shaming other leaders, saying that watu wengine wako na tumbo kubwa, mara watu wengine wanalala kwa mikutano, mara watu wengine ni wajinga, watu wengine they are very stupid. I was surprised. Can we listen to this statement, fellow Kenyans?
Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa bure. Mount Elgon hoye!
Now, that is what I want us to at least talk about for a few minutes, and then we also go to the next story, which is the one that is making our topic of discussion. And this is what I want to say. I wouldn't mind you telling me what you think, because at the end of the day, that is what I expect. You to tell me what is your thought, what is your thought at the comment section concerning what is happening. But we all must accept this, that the president is doing too much in a negative way, not positive, because you can't just be walking around insulting others, expecting or thinking that by insulting others watu watakupenda. And what I can say is that I think tumepita ile wakati wa somebody is being voted or somebody will be voted because of the sympathy. Tulipita hapo kitambo. Hakuna mtu ambaye atapigiwa kura kwa sababu ya sympathy. Hakuna mtu ambaye atashughulikiwa kwa sababu umejua anaonewa vibaya. If these leaders will not know the exact way of relating or maybe the exact way of behaving while in public, then I think we are at a point where we'll not, hatutaonea, like we won't say that, oh, kuna mtu anaonewa vibaya. Why am I bringing this story? I'm bringing this story because the president is someone that is supposed to show the way. Ni mtu ambaye anapaswa kuoneshana njia na aseme kwamba, kwa sababu there are a lot of people, there are several people who are looking at, okay, this is the president, this is what he does, this is what he says, this is what he's doing. So if you are a president or like for instance William Ruto, there are some behaviors that sisi wenyewe tunajua ya kwamba rais hapaswi kuyafanya. Wakati ambapo sasa ameanza kutusi watu wengine kwenye mikutano hadharani na yeye mwenyewe anacheka, you understand? The problem is not even about the problem is not even William Ruto insulting others. The problem is body shaming others and then he's laughing. You heard him talking about the Nairobi hospital. So I was asking that how many things is this guy interested in taking? Because literally amechukua Amechukua vitu mingi sana. I'm really surprised. I've heard Rigathi Gachagua saying that tukikubali uchukue uibe Nairobi Hospital, utakuja pia kuiba Lee Funeral Home.
Unajua pale Nairobi mwizi akipatikana, watu ya Nairobi ni kali sana. Hiyo mwizi anakuanga na wezi wengine wanapinduka, na ndio mwizi anaanza kusema wengine ni wezi. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaigilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. Kubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo. Si ndio?
I talked about this in the previous video, by the way, if you don't watch this, that itafika point ingine yenye already SHA is being controlled by the president. Also Nairobi Hospital ndio hiyo, na yeye mwenyewe anaipinga, anasema kwamba yeye hana interest, and then itafika point ingine sasa Lee Funeral. So itakuwa life insurance, health insurance and death insurance. Like maisha yetu yote itakuwa controlled by one person, which is very much wrong. It's very much wrong. Rigathi Gachagua mentioned the health of the president. And I would say this, that it might seems to be something, inaweza ikaonekana ni kitu ambacho kwetu haipo, ama kwetu tunaona ni haya ni mambo ya matamshi yake tu Rigathi Gachagua ya hapa na pale ambayo hayana maana. But let us speak the truth. What Rigathi Gachagua normally say, sometimes we take it as ni mambo tu ya hayana, ambayo hayana maana. You understand? Like Rigathi Gachagua is just saying things, you know, these ni vitu zenye hazina maana, they don't add up, there is nothing, like literally hakuna kitu ambacho kinafanyika. But all of us must accept that nothing happens without a reason, especially when it comes to politics. In politics, nothing happens without a reason. As a friend of mine sometimes normally say that everything is well scripted and well planned. You see, whenever politicians get out and start shouting at each other, nao ni watu ambao wanafanyaga kazi pamoja, there are a lot of dots that need to be connected.
Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukaulizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo unasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election.
So that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa Kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutudanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea, and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Arthur Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andũ a Gĩthũngũri, mũndũ ũcio mangĩcoka inyuĩ nginya Gĩthũngũri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya Fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa Mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo. Nĩguo aramwĩrire? Araugire atĩ Kamagũ ĩrĩa ĩrĩ kĩ? Ndiũĩ, hawa Mũhĩa. Lete microphone hapo, auge ũrĩa aratarĩirie nĩgetha mũnjĩre kana nĩguo araugire. Lete microphone ingine hapo, ũkauge ũrĩa araugire. Reke wa Mũhĩa mwĩre ũrĩa araugire nĩgetha mũmenye.
Ikamagũ ĩrĩa ĩ njoku, tũtikuma thirikari.
Iria rĩu inyuĩ nĩmũrĩonete? Nĩmũrĩonete? Andũ a Gĩthũngũri, nĩndakena, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na mũtikamake. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Twagĩire na thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Nĩ tũrathondekire ngari itũ, kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ, ngo itũ, mwĩhoko witũ, mũciĩ witũ. Twaingĩra kĩama kĩu tũthure andũ ega, tũtikona thĩna. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Ĩyo mũrĩ na ithuĩ mũreke tugĩrĩrie mũndũ ũyũ. Nĩ tũrathondekire rwĩmbo na aheshimiwa aya. Ũkai aheshimiwa, ndio kujeni waheshimiwa. Ũkai aheshimiwa nĩgetha tũire rĩu nĩgetha njĩte aheshimiwa. Asante. Karwĩmbo karĩa ndĩrenda inyuothe rĩu mworio nĩ aheshimiwa nĩgetha mũinage. Wapi City? Leta microphone hapo, patia City. Wapi City?
Kuja nyuma.
Haya. Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua.
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua. Ndĩna hinya wa Roho Mũtheru.
Ukiona wanasiasa wanapigana makelele hapa na pale, oh, mara wana shout, mara umefanya hii, mara hii imeenda hivi. There are a lot of things that as a person you really need to think, you really need to look at them and think deeply, because ukiziangalia angalia tu polepole, ukiangalia tu juu juu, utakuja kugundua ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo huwezi ukavielewa. I'm bringing this because when Rigathi Gachagua mentioned issues to do with William Ruto's illness, people have been taking this for granted. Nataka kuibia siri.
I was once having a conversation with a very senior man in this government. I won't mention what he does. I won't mention the department that he is in. I won't mention his name. But he's a very good friend of mine, is the senior most secret person that deals with a lot of things in the government. When we were having this conversation, this guy told me that kuna vitu vingi sana ambavyo hatuwezi tukaelewa. I wanted to know more. And the guy told me that, have you ever asked yourself, kwa nini wakati mwingine unakujaga unapata kwamba the life of the president inakuwa, unakuja unapata kwamba ni kama anaisha, ni kama maisha yake, like ni kama not president alone but these politicians, unakuja unapata kwamba mtu unaona huyu mtu ni mzee kabisa kabisa, huyu mtu amezeeka. Like literally when you try to look at this person, this person's health has deteriorated at a point that you think that this person is going to die in the next minute. A young man, a young person has grown old to a point of death. And then huyo mtu anapotea for quite some times, ama ana travel anaenda, unasikia ameenda nje, anakaa, and then akirudi the person is younger than the way he or she left the country. So I was curious. Of course, I wanted to know what normally happens. And this is what he told me. What happens is, you see, there is what is known as, I won't mention that. Let me just keep quiet. But there is how they play with blood. There is how they play with their blood and the blood of the small children. Wacha niachie hapo. There's a point, there's one day that one moment that Rachel Ruto cried in public and say that muombe bwana yangu William Ruto anakosa usingizi kila siku akihudumia Wakenya. Bwana yangu anapenda nchi ya Kenya, ndio maana anafanya kazi bila kuchoka usiku kucha. Do you believe what Rachel Ruto is saying? Or do you really believe what she's saying? That the president is really working so hard. Rais anafanya kazi, anapenda hii nchi, ndio maana anafanya kazi usiku kucha. Amechoka. Do you believe that? I don't think if it's true. What the president does is that the president is working so hard to make sure that he gets everything by himself. Kama ingekuwa ni interest ya wananchi kweli, but there are a lot of things zenye Wakenya wangelilia. Umesikia Rigathi Gachagua ameongea kuhusu health. We really need to be very keen on the health of the president. Tuangalie kabisa. Because why am I saying that we need to look at this? Let us all accept. And this is a fact. Eh? And the fact remains that you can't, huwezi ukaumiza wengine and expect kwako kuwe smooth. You can't. Hakuna jinsi ambavyo unaweza ukafanyia watu wengine vibaya alafu kwako utarajie ya kwamba mambo yatabaki kuwa sawa. Hamna. Nothing. And unaona hizi vitu ambazo Rigathi Gachagua anazisema, wewe ukijaribu kuzisema utakamatwa. Vizuri sana. Vizuri kabisa utakamatwa. So I don't know what you think concerning this statement that Rachel Ruto made, that we Kenyans should pray for the president. Okay, why are we supposed to pray for the president? Because of his health condition. Rigathi Gachagua amezungumza kuhusu his health. Umesikia? Maisha yake si mzuri. His health is not okay. Ngoja tu. It's just a matter of time. Tutasikia tu ya kwamba Ruto ametoka, ameenda nje, ameenda kutibiwa. Do you remember ile time yenye William Ruto miguu zake zilikuwa zimefura sana? What really happened, by the way? I don't know. Maybe you can tell me if you know. What was the cause? Because, and then all of a sudden zikakuja zikakuwa sawa. Have we ever asked ourselves what was the cause? We've never. Because we are not interested. But we have to accept that tunaumia. Watu wanaumia. Hata Rachel mwenyewe anajua kwamba yeye anaumia, but she can't speak. She can't.
So there are a lot of, what I know is that there is more than what meets the eye right now. We, especially with these our politicians, what they do in secret, what they do in dark places, knowing very well that Kenyans won't understand and Kenyans won't know. Sio kama tunaelewana? I really don't know, fellow Kenyans. Sijui kama kuna mtu ambaye ananielewa. Number one, you hear the way the president is talking. You wonder, is this really the president? Because what he's saying, hata viongozi wengine hawezi wakasema. Si ati hawana uwezo, lakini going to that extent, kwenda hiyo kiwango ndio shida. What is really the matter? What is normally the problem? What normally happens? I'm failing to understand. Unasikia venye rais anazungumza kabisa kabisa hapo, unasema kwamba we huyu jamaa kuna jinsi ambavyo, yani there is a way the president is expressing himself to a point that he knows, actually he knows that after all there is nothing that we're going to do. That is why he's expressing himself the way he's expressing himself. He doesn't care. Does he care? He doesn't. Na anataka mchague, mpe muda mwingine akuje tu akaongoze. Is expecting in 2032. Yani if we have to agree on this. You see what the president is doing right now? This is exactly what Rigathi Gachagua wanted. Mimi sikudanganyi. I've noticed that what the president is doing right now, unaona hii mambo na kusimama nje na kuanza matusi, hiyo matusi, that is exactly what Rigathi Gachagua wanted, and William Ruto did not realize it. Akaingia kwa trap yake Rigathi Gachagua to a point yenye anatusi watu, anatusi viongozi. Kutusi viongozi sio rais, sio ya rais. Wewe hata upaswi kutusi watu, lakini umeingia kwa trap yake. Yani ameingia tu kwa trap ya Rigathi Gachagua hivi vup, bila kujua. Kabisa kabisa, by the way, kabisa kabisa Ruto hajui ya kwamba ako kwa trap yake Rigathi Gachagua. Na sijui nani atakuja kumwambia kwamba boss, hii trap yenye umeingia ni ya Gachagua. How will he know? Huh? He won't know because nobody is going to tell him. And that is exactly what Rigathi Gachagua wanted. Wakitusiana huko, unawatusi. Unaonekana wewe ni mpumbavu. Unaonekana wewe ni mtu ambaye hajielewi kabisa. Hey. But we have a problem, by the way. I think, I don't know, we have a very big problem, fellow Kenyans. And this problem, I don't know how we are going to maneuver through it. I don't know how we are going to get out of it. But let us just, first of all, tukubali ya kwamba tuko kwa shida, na hii shida yenye tuko nayo, ni sisi wenyewe ndio tutakuja kuisolve. I don't know how, but we'll solve it. Anyway, let me know what you think at the comment section. But please don't forget to click the subscribe button. Also, don't forget to tell me where you're watching this video from.